Mambo vipi? Huu ni mpera ukiwa na mapera. Leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatumia huu mmea kutibu kuku wako. Somo letu la leo ni jinsi gani ya kuandaa majani ya mpera ili kupata dawa nzuri ya kuku. Mwishoni mwa video hii tumetaja magonjwa yote yanayotibiwa kwa kutumia majani ya mpera. Hivyo, hatua ya kwanza ni kujifunza jinsi gani unaweza ukaandaa, kwa sababu ukiandaa vibaya inaweza sio dawa nzuri katika kutibu kuku. Tumezoea kwamba hii majani ya mpera tunatumia kutibu binadamu wanaosumbuliwa na maumivu ya tumbo, labda mtu anaharisha, huwa tunatumia majani ya mpera kutibu. Lakini leo nakuletea jinsi gani unatumia haya majani kutibu kuku wako. Lakini hatua ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni jinsi ya kuandaa dawa yenyewe, kwa sababu dawa yenyewe inatakiwa iandaliwe kwenye matumizi, kwenye mazingira mazuri ili ije kutumika bila shida. Haya, jinsi ya kuandaa hii dawa, unatakiwa kuwa na majani haya robo kilo. Majani haya utayaosha. Haya ni majani ya mpera, utayaosha vizuri kwa maji yanayotiririka. Kisha hatua itakayofuata baada ya kuwa umeyaosha vizuri ni kuyasaga. Mimi hapa nitatumia blender kwa ajili ya kusaga, lakini kama ikitokea wewe huna blender, labda hapo utabidi utumie kinu na mtwangio, yani uyatwange hadi yalainike kabisa, kama unataka kutengeneza kisamvu. Najua watu wengi kisamvu tunakifahamu kwamba na haya unayasaga kiasi kwamba, yani kwamba upate kile kisamvu chake, hivyo ndo utakuwa umeyasaga. Baada hapo, ngoja niunganishe kwenye umeme, kwa sababu blender yangu hii tunatumia tu umeme. Kwenye hili jagi sasa itabidi niongeze maji kidogo, yani kwamba niweke kiwango kidogo cha nini, cha maji. Haya maji yatawezesha haya majani kuweza kuzunguka vizuri kwenye hili jagi ili yote yafanye ni yasagwe, kwa sababu bila kufanya hivyo hayatasagwa yote. Ndio maana tunaweka maji kidogo ili tuweze kufanya nini? Kusaga. Kama mnavyoona blender yangu ndio hiyo hapo, nimeshaweka maji na majani. Sasa hatua inayofuata ni kufanya nini? Kuyasaga. Sasa hapo hatua inayofuata ni kuyasaga. Nitawasha blender yangu kwa ajili ya kuyasaga. Hapo utasaga hadi pale atakapofanya nini, atakapoliainika kabisa. Baada ya kuwa umeyasaga sasa, na utakapokuwa umesaga umemaliza, hatua itakayofuata baada ya kusaga, ngoja tusage vizuri ili yalainike kabisa. Hapo sasa haya sasa, hapa nadhani hizi imeshasagika vizuri. Baada ya kuwa nimesaga sasa, hatua inayofuata ni kuchukua huu mchanga, hii dawa yangu nitaiweka kwenye chombo ambacho chombo hicho nitaweka tu kama ilivyo, ila nitaongeza maji. Sasa hayo maji lita ngapi? Maji yangu ambayo nimesema maji lita 5 kwa robo kilo ya nini ya majani. Nitaweka maji yatakaa masaa mawili hadi 4 ili dawa yangu ikolee vizuri. Baada ya kuwa nimefanya nini, nimeiweka imekaa imekolea vizuri hayo masaa mawili, ndipo nitakuja nichuje. Kwa hapa mimi naonyesha kama nachuja muda huu, lakini inatakiwa ikae masaa mawili then uichuje sasa.
Baada ya kuichuja maji hayo sasa utayatumia kwa kunywa kuku wako. Yaani masaa 2 yakipita, we ichuje. Baada ya kuichuja ndo kuku wako watakunywa maji hayo. Kama mnavyoona hapo nipo nachuja iwe tayari kwa matumizi. Baada ya kuwa mmechuja, kuku watayatumia maji hayo kwa kunywa. Kama ulikuwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali na kuomba gusa neno subscribe hapo chini na gusa kengele itakayojitokeza, then utakuwa unapata video zetu ambazo tutakuwa tunaziweka kila mara. Sasa dawa hii ikisha kuwa imeandaliwa sasa kwenye matumizi yake, hii dawa unavyoiona hii ina uwezo wa kutibu magonjwa yanayopatikana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa kuku, mfano typhoid, coccidiosis pamoja na magonjwa mengine yanayosababishwa na bakteria. Pia dawa hii ina uwezo wa kupunguza uvimbe. Pia dawa hii ina wingi wa vitamini A na vitamini C. Hivyo kama kuku watakuwa na upungufu wa vitamini A na vitamini C, dawa hii itawafaa sana. Tumia dawa hii kwa matokeo bora ya ufugaji wako wa kuku na kupunguza gharama za matumizi, yani ya dawa za hospitali, za dukani. Pia hii dawa itatumika ndani ya siku 3, yaani kwamba ukitengeneza leo unatumia, kesho unamwaga, unatengeneza nyingine hadi siku 3 zikamilike. Asante.